Mada yetu ya leo tuko tayari kuizamia hivi sasa. Tulikuwa tunataka kujadili masuala ya uchumi, jinsi hali ilivyo humu nchini, mfumko wa bei na pia hali inavyoendelea, kwa wengine wakisema kwamba inaendelea kuwa mbaya ama haipendezi. Tunao wataalamu watatuarifu zaidi. Je, ina maana gani ikiwa kuna baadhi ya kampuni ambazo hivi sasa zimeshindwa kuweza kumudu mahitaji yake, kutengeza biashara au kutengeza faida na zinalazimika kuwaondoa watu kazini? Niarifu kwamba siko peke yangu hapa studio, pia mwenzangu Mwanahamisi Amadi atakuwa na wageni wengine tutakuwa tunajumuika nao moja kwa moja ambao wameathirika kwa njia moja na nyingine katika hali ya uchumi ilivyoko hivi sasa. Niweze kumtambulisha Bwana Odhiambo Ramogi, yuko karibu nami, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi hapa nchini. Karibu sana katika studio zetu. Najua si mgeni, ni wakati mwingine wa kuzungumza masuala ya uchumi.
Nashukuru bwana, asante.
Pia vile vile tunaye Bwana Victor Otieno, ni mtaalam masuala ya biashara ndogo ndogo hapa nchini maarufu SME. Pia utatuarifu zaidi tu sekta hii ya SME imeathirika vipi. Lakini pengine nianzie sasa, idadi ya watu imeweza kutangazwa, Rais Uhuru Kenyatta kuweza kupokea takwimu hizo rasmi katika Ikulu, milioni 47. Ina maana kwamba tumepanda na takriban milioni 9 nafikiri kama sikukosea, toka wakati sensa ya mwisho ilipofanywa ambapo tulikuwa watu nafikiri milioni 39 hivi. Katika masuala ya uchumi na idadi ya watu, je, unaweza kuoanisha masuala haya kwa kifupi tu
Kwanza mimi nilikuwa nafikiria, ninatarajia kwamba tutakuwa tumefika milioni 50. Kwa hivyo nimeshangaa kwamba hiyo idadi si vile nilivyotarajia.
ulivyotarajia? Naam.
Lakini pia nataka kuwapongeza waliofanya shughuli hii ambao wamefanya kwamba tumepata takwimu hizi haraka sana, maanake wakati ule mwingine zilikaa. Ila pia tunatarajia kwamba ripoti kamili itatokea kwa sababu mara nyingi hutoa hii press release alafu ripoti yenyewe ikachelewa na unajua hizi ni namba tu, ni nambari tu, haziwezi saidia. Lazima zikatumike vizuri. So tunatarajia kwamba ripoti kamili itakuja na itatusaidia kujua ni lipi ni bivu na ni lipi mbichi.
Naam. Victor, kwako wewe idadi hii inakuambia nini wakati tunapozungumzia pia masuala ya biashara na hali ya uchumi kwa ujumla vile ilivyo kwa sasa?
I think ni kitu kizuri in terms of vile ile haraka vile haraka wameweza kutoa ripoti hii. Ukiangalia biashara ndogo ndogo inamaanisha hawa ni extra people ambao watataka
Lazima wazingatie. Naam.
kuajiriwa. Na ukiangalia biashara ndogo ndogo ndio sekta ambayo inaajiri watu wengi, so inamaanisha kama economy inamaanisha lazima tuangazie vile tutaajiri this extra people wenye wameingia katika.
Naam. Kumekuwa na ripoti za hapa na pale na wengi wamezitilia shaka kuhusiana na ukuaji wa uchumi mpaka kufikia sasa na kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa watu. Je, kunaendana pamoja ama huwa saa nyingine kuna tatizo? Pengine tufahamu kutoka msimamo wa wanauchumi.
Si lazima ziende pamoja. Uchumi unaweza kuwa unadidimia, lakini watu bado wazaana vile vile. In fact, development specialists wanasema kwamba kadri uchumi unavyoendelea kupanda ndivyo idadi ya watu inavyoendelea kupungua. Maanake mara nyingi kuna hizi family planning methods zinakuwa applied, zinakuwa affordable, na watu wanataka familia ndogo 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 wakiwa wamesoma, wakiwa wameendelea. Lakini wale ambao pengine hawajasoma sana, wao Mungu ametubariki na wana, wacha tuwazae.
Naam.
So it is not always the same ya kwamba kama nambari imepanda basi uchumi pia imepanda.
Naam.
Lakini hivi tulivyo, nafikiri tashwishi kubwa ni kwamba uchumi inasemekana kwamba inaendelea kupanda, ila mwananchi wa kawaida analalamika kwamba haisikii hiyo development kwa mfuko, haisikii katika matumizi ya nyumbani, haisikii katika mapato. Sasa unashangaa uchumi huu unapanda kwa kina nani? Maanake wananchi wenyewe wanalalamika kwamba ni sawa idadi ya wananchi imeongezeka, lakini tunavyozidi kuzaa wana, je, hawa wana wanakuja katika hali ya uchumi iliyoko namna gani?
Naam. Victor, sijui kwako wewe una mtazamo wa aina gani hasa ukiangazia sasa hivi kwamba kumekuwa na Ripoti za hapa na pale, na tumeweza kushuhudia kwamba baadhi ya kampuni zimeweza kufungwa, na ni kampuni ambazo si za wastani ama kampuni ambazo pengine mapato yake yalikuwa ni ya chini. Ni kampuni tu ambazo zimetajika, zimekuwa zikifanya mauzo hata nchi za ughaibuni. Utakuta kuna kampuni ambazo ni za kukuza maua kwa mfano, zimelazimika kufunga biashara. Je, ni kutokana na hali mbaya ya uchumi hapa nchini ama pia vile vile ushindani kutoka mataifa ya ughaibuni ambao pia amekuwa akitegemea baadhi ya biashara hizi kutoka kwenye hizi kampuni?
Ukiangalia utafiti ambayo tumefanya huu mwaka na mwaka uliopita, imekuwa ukiangalia kampuni kubwa kubwa yamekuwa yakisusia katika kuwekeza pesa katika research and innovation. Kumekuwa na innovation yenye iko driven sana na rebranding, repackaging, lakini si real value in terms of creating value in the economy. Na ukiangalia competition, globalization ndio imeweka pressure katika hizi kampuni kubwa kubwa, na ukiangalia ukipata competition, watu wa kwanza kuenda inakuanga ni watu ambao umeajiri. And I think from perspective yangu hiyo ndio nimeona imekuwa ikiathiri hizi biashara kubwa kubwa. Ukiangalia biashara wadogo wamekuwa wakikua. Ukiangalia ripoti ya CBK 2019 economic report imesema katika employment ambayo imekuwa created 2018 2019, 84% imekuwa created na biashara ndogo ndogo.
Naam. Wanasema mara nyingi kwamba uchumi wa nchi saa nyingine utategemea vigezo tofauti tu, maswala kama vile siasa, maswala ya uongozi, maswala ya uwezo wa kukabiliana na ufisadi na hatimaye mazingira ya kufanyia biashara. Utakuta kwamba serikali kwa sasa hivi inajigamba kwamba ndio ya kwanza, hasa hii serikali hii ya Jubilee, kwamba imeweka mazingira bora zaidi kushinda hata serikali zilizotangulia katika kuhakikisha kwamba biashara zinakuwa, kampuni zinafunguliwa. Lakini kwa mtazamo mwingine unakuta kwamba hii ni tofauti. Utakuta wenye kampuni bado wanatuma barua katika mitandao kusema kwamba hali imekuwa ngumu kufanya biashara, tunatazamia katika miezi kadha wa kadha inayokuja hatutaweza kujimudu, itatulazimu kufunga biashara. Kampuni nyingi nafikiri mmeweza kuzishuhudia zikafanya hivyo. Sasa itakuwaje kwamba serikali hii hii inajivunia kwamba tumeweka mazingira bora ya kufanyia kazi, ya kuwekeza, na ukiangalia uchumi na ukiangalia ajira kwa ujumla inakuwa ni tofauti?
Hilo ni swala nyeti, nafikiri ningependa kuitazamia zaidi, lakini kabla hapo nafikiri nataka kukosana na ndugu kidogo kwa point fulani.
Naam.
Ni kweli kwamba the sector ambayo inaendeleza uchumi ni hii ya small and medium enterprises, lakini kusema kwamba sekta hii inakuwa, lazima tuitazamie kwa kina. Kwanza unakuta kwamba sijui kama umeona pengine kuna barua zaidi zimetoka Nyamakima wakielezea rais ya kwamba biashara yetu inaanguka na ulituahidi ya kwamba biashara zitaendelea, na hawa ni wanabiashara wale wadogo wadogo. Ukiangalia Mombasa, they are marching every Monday for the last one month kwamba biashara zao zinaenda chini kwa sababu ya SGR. Ukiangalia wavuvi kule kwetu na hata kule pwani wanalia ya kwamba biashara zao zimeathirika na kule kuimport fish kutoka Uchina. Sasa ninashangaa ya kwamba hizi figures zinatoka kwa CBK ya kwamba wanabiashara wadogo wadogo wanaendelea, wanazitoa wapi?
Wameimarika.
Hapo awali kitambo ulikuwa ukiangalia unaambiwa kwamba telecommunications tumekuwa kiuchumi kwa sababu ya telecommunication, na ukitazama kweli Safaricom imecreate new M-Pesa businesses across the country, na hiyo ni sekta ambayo imeemploy zaidi ya watu 50,000, na hiyo inakujulisha kweli hapa kuna kitu. Ukiangalia kuna hizi cyber cafe zimekuja, ziko across the country, na where there is a university there is a cyber cafe, na ni mpya karibu zote. Unakuta ya kwamba kweli at least watu 20,000 wameingia katika sekta hii. Leo serikali inakwambia kwamba ndio tume create jobs na tumezi create katika informal sector, lakini ukitizama unajiuliza hizi jobs ziko wapi haswa?
Lile jambo ambalo umeli raise, jambo la kwamba there is a disconnect between what the government is reporting and what is in the ground. Hilo jambo tumelipigia upete kwa miaka 2 sasa. Hapo awali nafikiri kuna ripoti ilitokea ya kwamba Rwanda, wacha nianzie Rwanda manake ya jirani wajua ni ya wenzio mdomoni yako moyoni.
Matamu zaidi kuzungumzia.
Wacha tuanzie Rwanda. Rwanda walikuwa na report 8%, 7% growth annually in GDP. Na mmoja wao akafanya research kwamba tuangalie household survey na tuangalie GDP per capita. GDP per capita ni ile growth ambayo tumeipata kama nchi, ama ile productivity tumeipata kama nchi, mapato tumepata kama nchi. Unaidivide the number of people na unapata kwamba kila mtu Nimrod yake ni $1200 US, Ramogi yake ni hivyo hivyo. And so hiyo per capita tukaicompare na household survey ya kwamba je, katika nyumba yenu mnatumia taslim pesa ngapi kwa mwaka? Na alipocompare hiyo ya Rwanda, zinaambatana pamoja kiuchumi, zinastahili kuambatana pamoja, hazistahili kuwa sawa, kwa sababu GDP ina cover sehemu nyingi ambazo hii household survey haicover. Na household survey ina cover zile tunaziita black market ambayo GDP haicover. Kwa hivyo haziwezi kuwa pamoja, lakini zita move parallel. Kama zinashuka zinashuka zote, kama zinapanda zinapanda zote.
Mpande zinapanda.
Sasa katika Rwanda zilikuwa zinapanda zote mpaka mwaka wa 2005. Hapo ndio sasa kizungumkuti kikaanza, na kwamba unakuta kwamba ile GDP per capita yapanda kabisa, unaona kwamba inapanda, lakini hii ingine ya household survey, hii msema kweli ambayo mwananchi mwenyewe anasema kwamba ndivyo nilivyo, inashuka, which means kuna mtu anapika figures mahali. Hata hapa Kenya ukija ukiangalia the two unakuta kwamba there is a disconnect. Kuna mtu anapika hapa treasury, ndugu Nimrod.
Kwa manufaa gani?
Kwa manufaa gani? Kwa sababu first of all is politics. Ni lazima ionekane ya kwamba tunafanya kazi kama serikali. Na of course there is usually the midterm election. Unataka kuhakikisha kwamba hiyo midterm election umewin, na having such figures helps you. Secondly, it gives you the feel good factor ya kwamba tuna
Kwamba katika serikali yangu nimefanya vyema zaidi kushinda wengine.
na katika region yangu pia sijaachwa nyuma sana.
Naam. Victor, kwa taifa ambalo kwa sasa hivi halishuhudii tandabelua lolote la kisiasa, tumepumzika kisiasa, japo siasa zinapigwa kila mara, lakini huoni tofauti ambazo pengine zingeleta ghadhabu kiasi kwamba taifa liwe liko katika hali ya msukosuko. Hiyo ni moja. Pili, serikali inajivunia kwamba iko mbioni na imetajwa sio tu na Benki ya Dunia bali mashirika mengine kwamba ni moja kati ya mataifa bora zaidi barani Afrika kuwekeza, kufanyia biashara. Tatu, ukiangalia mazingira, serikali imesema kwamba imeondoa ushuru katika vitu ambavyo pengine vingekuwa vimemgandamiza mwananchi wa kawaida kuweza kupata vifaa vya kutengeza mali na kadhalika na kuviuza. Vyote hivi viko sawa. Kwa hivyo ina maana kwamba serikali inaona ijigambe kwamba tumepiga hatua katika kuimarisha uchumi na kadhalika. Lakini kwa nini? Kwa nini Mkenya wa kawaida? Kwa nini mama mboga? Kwa nini mtu aliyeko katika jua kali? Kwa nini mtu aliyeko katika masuala ya useremala, utengezaji wa magari hahisi kwamba uchumi unaimarika sawia na wale ambao kama alivyosema wanataka kuhisi kwamba uchumi unaimarika,
Kitu cha kwanza ambacho tunafaa kuelewa ni hii kitu inaitwa Ease of Doing Business Index. Ukiangazia inasaidia wawekezaji kutoka nje kuangalia competitiveness ya country. So hiyo haimaanishi ukipanda, haimaanishi kutakuwa na direct correlation na mwanabiashara mdogo ambao ni wa Kenya.
ambaye ni wa hapa Kenya?
So unapata ndio tunaweza panda kwa Ease of Doing Business Index, but haina correlation na mwanabiashara mdogo. Ukiangalia biashara ndogo ndogo, hatuna national index yenye inaangazia SMEs peke yao.
The only thing tunaangalia as an indicator ya economy ni NSE index. Na ukiangalia NSE index is not the best indicator ya kuonyesha venye economy ina perform. Ya pili ni ukikumbuka Rais Uhuru Kenyatta, I think last year akikuwa kwa SME conference hapo Strathmore, alisema nimewaangusha nyinyi wanabiashara wadogo. Na hii inamaanisha pia alikuja kwa realization that for a long time tumekuwa tukiwaongelea wanabiashara wadogo lakini hatuwasaidii. So ukianga hata serikali ikijipongeza, ukiangalia the fundamental challenges ambayo mwanabiashara mdogo anapitia hazikui addressed. Ya kwanza ni access to finance. Ukiangalia access to markets, policies, ukiangalia bado kwa mwanabiashara mdogo bado ni ngumu. Ukiangazia markets kama Kibera, Kariobangi Light Industry, Uhuru Market, bado ukiangalia kwa mwanabiashara mdogo hizi changamoto bado wanazidi kuzipata.
Naam. Nimekuwa nikizungumza na Bwana Odhiambo Ramogi na vile vile Bwana Victor Otieno. Wananisaidia katika masuala haya ya kuchanganua tu uchumi na vile vile pia idadi ya watu na ina maana gani hivi sasa tukiwa ni watu milioni 47. Je, uchumi utaendelea kukua zaidi? Nani ananufaika wakati inaposemwa kwamba na serikali kwamba uchumi umeimarika zaidi? Tumeweza kushuhudia kampuni kadha wa kadha zikiweza kufuta watu kazi kutokana na matatizo tu ya kiuchumi, kutoweza kujimudu na masuala mengine. Hapa studioni siko peke yangu, niko na mwanahabari mwenzangu Mwanahamisi Amadi, yuko pamoja na wale ambao uchumi huu nafikiri athari zake wanaosikia moja kwa moja ni wafanyabiashara tu. Tutakuwa tunakufahamisha ni kina nani, na pia mwenzangu aweze kusukuma gurudumu hili la mada yetu ya leo. Tunazungumzia masuala ya uchumi, vile vile athari zinazotokana tu na uchumi kutoweza kuwanufaisha wengi. So,